Dada Neema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nitaenda kuimba. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, shambani na baharini, jua tukufu liko, pana amani humo moyoni mwangu, kwa kuwa Yesu alipo, hapa pana mwangaza, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Kama mavazi kikuu, ninavua huzuni, nguo nzuri za furaha umenipa za kuvaa, na kuwa na marohoni hata juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako, mwangaza mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Ulinikomboa Yesu, maisha yangu mali, vyote ni vyako Mwokozi, daima nikusifu na kuana marohoni, hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Amina.
Amina.
Amen.
Tunamkaribisha.
Amina.
Okay, tunapoenda kuanza tunamkaribisha Brother Emmanuel Lukumai kwa ombi la kufungua. Baada ya hapo tutamkaribisha Pastor kwa ajili ya neno la leo. Ima, karibu.
Asante, ninatumaini wote tupo salama na tunaendelea vyema. Basi niwaalike sote tuweze kuomba. Baba yetu mwema unaishi mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Tunakushukuru kwa ulinzi wako, tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi kwa siku nzima katika shughuli zetu mbalimbali na majukumu yote ambayo tumefanya siku ya leo. Tunakuja mbele zako, tunakusihi ukatusamehe dhambi na maovu yetu yote tuliyokutenda. Samehe mawazo yetu maovu, samehe maneno yetu yote ambayo ni maovu tuliyoyatamka mbele zako. Kwa namna kipekee tunakabidhi somo la leo mikononi mwako.
Tunakusihi mtumie mtumishi wako akalete ujumbe ambao umekusudia tukausikie katika usiku wa leo. Kwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho. Ambao bado hawajajoin kwenye meeting hii, tafadhali wawezeshe ili kwa pamoja tukajumuike kwa ajili ya somo hili zuri. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Amina. Pastor, karibu.
Asante sana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu tangia tulivyoachana jana. Kuna swali moja ambalo nimelipata kama sehemu ya somo la jana, na swali lilijengwa kwa jana. Tulijifunza namna ambavyo mtoto anapaswa kufundishwa kuamini katika ngazi ya familia, na swali likaja kwamba kwa nini watoto waliolelewa kwenye familia kwa Adventista, tena ametoa mfano kama wachungaji, anasema hao, swali linakuja linauliza kwamba inakuwaje hao waliolelewa bado wanaonekana kuasi. Sasa msikilizaji akatamani kupata maelezo kutokana na somo la jana, nami natamani nikutie moyo. Jambo la kwanza, masomo ya malezi unapoyafundisha yanakuwa yana pande mbili ambazo lazima tuzikubali. Kuna mahali ambapo mzazi lazima afanye, lakini tusisahau kwamba bado mtoto anaweza akachagua njia yake. Kwa hiyo ni kutie moyo mzazi kwamba sisi tunachojifunza kwenye mambo ya malezi na Mungu kunufaika na ajenda ya familia ni sisi kurudi kwenye msimamo, kile ambacho Mungu amekisema, sisi tunakifanya kwa 100%. Na Mungu mwenyewe, Biblia ukisoma yote imesimama na habari ya uchaguzi, ambapo kila mwanadamu amepewa nafasi ya kuchagua kwamba mimi na kuwekea mbele yako uzima na mauti, alafu baadaye mtu akapewa nafasi ya kuweza kuchagua. Lakini bado katika malezi haya ambayo tunajifunza bado yamefanikiwa. Kuna baadhi yamefanikiwa. Sasa ukichukua mfano kwamba nyumba za wachungaji, unajua wachungaji wa kizazi hiki tunamshukuru Mungu sana, lakini wenzetu waliotangulia kabla kizazi hiki, kwa kweli mazingira yao ya kazi yalikuwa magumu sana, na kwa kuingia kazini wachungaji, utakumbuka waliambiwa kabisa kwamba kazi kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo wachungaji walijikuta wana muda mwingi sana nje na familia, na kama matokeo yake watoto wengi wa kichungaji walikosa yale malezi yanayotakiwa. Kwa hiyo walijikuta wakiwa wanatembea na wanakimbia kule na kule, na mwisho wa siku wa baadhi yao, si wote, walikosa nafasi hiyo ya kufanyiwa huduma hizi za malezi. Na naamini kwamba bado kuna wachungaji ambao watoto wao wamefanikiwa katika huduma ya malezi, bado walijaribu kufanya. Sasa hivi kanisa limekuja kututia moyo wachungaji kwamba pamoja na mambo yote ambayo tunaweza tukawa nayo, lakini baada ya Mungu wanaofuata ni familia. Kwa hiyo sasa hivi tumetiwa moyo sana baada ya kuona kwamba watoto wengi wa kichungaji waliharibika. Wazazi wengi wa kichungaji waliashumu kwamba akishazaa mtoto kwenye familia ya kichungaji basi analea kiumbe kitakatifu, lakini baadaye tumegundua kwamba hiyo kanuni haifanyi kazi. Kwa hiyo baki kabisa kwamba mzazi ana sehemu yake kufanya 100% kwa watoto, lakini bado mwisho wa yote mtoto huyu atapaswa kuchagua. Na ndio maana nikamwambia mzazi upaswe kusikitika ikiwa ndani ya moyo wako unajua kwamba wewe umefanya yote, Nimewahi kupewa kisa kimoja cha mzazi mmoja ambaye naye alijitahidi sana kufuata hizi hatua za malezi na akalea mtoto wake. Siku moja anashangaa mtoto wake ameenda chuo, na ni familia tu ya wachamungu kabisa, haikuwa kichungaji, lakini familia ya wachamungu. Sikio nashangaa na mtoto anamwambia baba yake, baba, naomba ufunge mlango leo, nitachelewa kurudi, ninaenda disco. Alichoshangaa baba yake ambaye kwamba sawa mwanangu, akafunga mlango na akaenda. Na aliporudi akagonga mlango usiku wa manane, baba akamfungulia. Baadaye maisha yalivyoenda, siku moja akaanza baba yake kwamba baba, kwa nini siku hizi nikikataa kufanya mambo mabaya wewe unaruhusu tu mimi ninafanya? Akaambia kabisa kwamba wewe uliamua kuchagua, na mimi kama baba yako na kama mzazi nilikupatia malezi ya msingi bora. Kwa hiyo tunapojifunza ya hizi mada tunapaswa kuzikubali kama zilivyo, ambapo sisi wanadamu tunafanya 100% na ukizifanya wewe kwa 100% kwa usahihi, yanayobaki ambayo yako nje ya uwezo wa mwanadamu tunamwachia Mungu. Kwa hiyo haya mafundisho haya ya guarantee kabisa kama mtoto aweze akaasi. Nilikuwa naambia juzi wakati tunaanza, hamna aliyekuwa mlezi mzuri kama Yesu, lakini alimlea Yuda na mwisho Yuda akafanya uchaguzi wake. Kwa hiyo mzazi, wewe fuatilia hivi na ufanye kwa 100%, yanayobaki wewe mwachie Mungu na wewe zidai ahadi za Mungu, ili baadaye wewe usije kuwa na hatia. Ninadhani nitakuwa nimekujibu kwa ufupi. Labda kama nitapata nafasi nyingine wakati mwingine ninaweza nikakazia maarifa katika mada hiyo ya jana, ila natamani tuwaache mada ya jana tuende katika somo ya leo, kwa sababu hizi mada nilizipokea kutoka kwenu na nimeziona zimekaa vizuri sana, zikiwa na lengo kubwa sana ya kuweza kusaidia. Bado tu kwenye huu zawadi ya Mungu, hasa katika mlengo wa mambo ya familia, na leo tutatembea katika njia nyingine sahihi ambayo mbaraka wa Mungu katika familia kwa vile alivyotupatia kuvisimamia. Leo tutapita kidogo katika barabara ya mambo ya kiuwakili katika familia, na sasa leo watazungumzia habari ya uwakili wa zaka na sadaka, itapita ndani yake, lakini leo mada yetu imejengwa sana kushughulika na ajenda ya kusimamia masuala ya fedha katika familia na katika ufanisi wake. Tulikuwa tuko ana kwa ana, ningeuliza swali moja ni kwamba au moja anaweza akajitolea tu akajibu. Eric, nimekuona huko hapo, nimefanya kukuona leo bwana Eric. Labda nimuulize Eric atajibu kwa niaba ya watu wengine ili tufanye darasa liwe zuri. Kwa mfano Eric, niseme kwamba unapokea mshahara wa shilingi 200,000 ambapo ukishatoa zaka na sadaka unabaki na 180,000. Kwenye hiyo 180,000 hela zako ni shilingi ngapi? Kama Eric yuko mbali, yoyote anaweza kajibu kwa mshahara wako 200,000. Nimechukua mfano wa 200,000 maana leo tunazungumzia jambo ambalo limeleta mgogoro mkubwa sana kwenye familia na kwenye ndoa nyingi, ni ajenda ya mambo ya matumizi ya fedha. Sasa nikaanze tu hapo kwamba mtu ni mwaminifu, amechukua tu mfano mdogo, mshahara wa 200,000, alafu akawa basi ametoa zaka na sadaka 10,000 zaka, 20,000 zaka, 20,000 ametoa sadaka, anabaki na 160,000. Hizo hela kwa huyu mtu anakuwa na shilingi ngapi hela aliyobakia nayo? Yote anaweza akajibu, maana Eric naona yuko labda yuko mahali ambapo hawezi kuzungumza. Nimeona amenijibu hapo kwamba bado yuko kazini tu anasikiliza, kwa hiyo hawezi kujibu. Eric, asante. Mwingine, hebu mwingine anaweza tukajibu tu hilo swali. Nataka nifanye darasa ambalo nishirikishi kwamba umeshatoa zaka na sadaka, umbakiwa na shilingi 160,000. Hela zako ni shilingi ngapi hapo kwenye hizo 160,000, wanafamilia wenzangu? Haya, karibu. Naona Bwana G hapo amenyosha mkono. Karibu somebody Gwalang. Karibu tuambie kwenye hizo hela zako ni
Mimi nadhani Hela yako ni 160,000 hiyo iliyobaki.
Hela yako 160,000. Sasa mimi leo nataka niwatie moyo wanandoa wenzangu, maana unajua na mimi hapa ni mchungaji, lakini nikirudi nyumbani kwangu ni baba wa familia na ni mtu ambaye anashughulika pia na mambo ya uchumi wa familia kama baba. Sasa ninaomba leo, na kama ulivyojibu Bwana Gwalungwa, ndivyo watu wengi wanavyodhani hivyo. Sasa leo nataka nibadilishe mawazo kidogo, maana tunakuja hapa kwenye ajenda ya kushughulika na uchumi wa familia ambayo inaenda na uwakili wa Mungu kusimamia masuala ya fedha kwa ufanisi katika familia. Walio wengi wanaona kabisa kwamba hela aliyobaki nayo 160,000 ni ya kwake, ila nataka ni tubadilishe tu kidogo mindset kwa wanafamilia, na mara baada ya somo nenda ukafanyie haya ambayo nasema mazoezi. Hela kwa mahesabu ya haraka haraka, anasema kwamba 160,000 ndio za kwako, lakini nataka nikutie moyo, ukienda kusoma, sisi wengine tunasoma Biblia mpaka tunasoma hela. Zile hela zote ulizonazo zimeandikwa fedha halali kwa malipo. Kama ni shilingi 10,000 imeandikwa fedha halali kwa malipo na shilingi 10,000. Kama ni shilingi 1,000, kama ni 5,000, zote zimeandikwa fedha halali kwa malipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo hela ulionayo 160,000, baada ya kwamba umetoa zaka na sadaka, hela itakayokuwa ya kwako ni hela uliyofanikiwa kuihifadhi kwa mwezi huo. Hiyo ndio inakuwa hela yako. Sasa walio wengi sana kwenye ajenda ya matumizi na usimamizi wa fedha kwenye familia inakuwa mgogoro, maana walio wengi akishika milioni 1 akishatoa zaka na sadaka, kama ni mwaminifu, mimi ninashumu wote waaminifu, hela zote zinazobaki zile anadhani zile hela ni za kwake. Kumbe haelewi kabisa kwamba zile hela anazokuwa nazo zimeandikwa ni halali kwa malipo, na zikishaandikwa halali kwa malipo, maana yake ni kwamba hizo fedha zitakutaka ulipe. Na hapo ndipo sasa natamani niwatie moyo wanandoa wenzangu, na hapo ndipo panaleta utofauti kati ya vijana hawa na wazee na wafanyakazi wanaofanya kazi ofisi moja. Mwingine ndani ya miaka 5 amejenga nyumba, mwingine mpaka anaoa anazaa nyumba za kupanga, mpaka baadaye anaenda mpaka wakwe zake wanamkuta kwenye nyumba za kupanga. Si kwa sababu nashangaa kuta mwingine mshahara wake unalingana, lakini yeye hawezi kufanikiwa. Hapa kinachofanyika hapa, Biblia imezungumza tu mambo machache sana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nataka tuende kidogo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4. Unafunga hapa, usisahau kwamba leo tunazungumzia mbaraka wa mambo ya fedha katika familia. Tunaifanyaje hii kitu kuwa mbaraka sasa, ili kila mwanafamilia, kama ni mama kama ni baba, wafike mahali wajivunie kwamba wamekuwa ni wasimamizi wazuri kwa mambo ya kifedha, hasa katika ngazi ya familia. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4, nasoma fungu la kwanza na fungu lile la pili. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa pili ndipo na tunataka tujengee hoja hapo katika siku ya leo. Anasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Na bahati mbaya sana kwa sisi Waadventista Sabato tulio wengi sana, ili fungu tunasema kwamba aonekane kuwa mwaminifu, walio wengi sana huwa tunakimbia kwenye habari ya kurudisha zaka na kutoa sadaka. Lakini leo nataka tutiane moyo hapa kwenye ajenda ya namna ya kushughulikia mibaraka kwenye familia, hasa tukiangazia mambo yanayohusiana na mambo ya kiuchumi, hasa hasa katika mambo ya familia, tukiwa katika habari ya kutatua migogoro ya kifedha.
Wale walio na vitabu kile kitabu cha Adventist Home, nitakutia moyo ukasome sura ya 61. Hapo ndipo nimefanya summary sura ya 61 ambayo inazungumzia habari za Principles of Family Finance. Utaikuta. Na hapo nabii anaonya kwamba pesa inaweza kuwa baraka au laana, inategemea na jinsi inavyotumiwa. Kwa muda wangu mchache ambao nimefanya huduma za kichungaji, kuna watu ambao walianza maisha yao ya ndoa wakiwa chini sana, walikuwa chini, wanavumiliana, tusonge mbele, maisha yaende, lakini baadaye uchumi wao ulipokuwa, walio wengi walikuta badala ya kuwa na baraka kwenye familia, wafurahie mibaraka ya fedha ambayo Mungu amewapatia. Walio wengi walijikuta fedha imeondoa baraka waliokuwa nayo kabla ya kupata fedha. Nimeshuhudia na moja, siku moja nikamtembelea, mke wake analia sana. Nikamwambia, rafiki, kwa nini usimwombe Mungu ili ufilisike ili familia yako iwe na furaha na iwe na amani? Bahati nzuri, baada ya maswali kama hayo, akili zikamrejea na akafanya maungamo ya dhati na ya kweli, na wakarudi katika maisha yao ya awali. Kwa hiyo pesa inaweza ikawa laana au ni kitu chenye thamani kubwa, ikitumika kwa hekima inaweza kufanya mema katika wokovu wa roho na kuwabariki maskini. Hiyo nimenukuu kwenye kitabu kile cha Adventist Home ukurasa wa 294. Anasema migogoro ya kifedha katika familia mara nyingi hutokana na mambo yafuatayo. Moja, kutoelewana katika maamuzi ya kifedha. Na hapa kwenye kutokuelewana katika maamuzi ya kifedha, hapa kuna mambo ya msingi sana ambayo natamani sana kama wanafamilia na kama watu ambao baadaye wanategemea kuokolewa, natamani tuweze kuelewa. Kwenye maelewano katika mambo ya kifedha, hatuwezi tukaelewana kwenye mambo ya kifedha ikiwa wanandoa hawajafahamu ukweli huu. Hii hapa ni kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 15. Nasema hivi: fedha ni kitu kitakatifu, uaminifu mtakatifu. Money is a sacred trust from God. Alafu anasema kwamba tumeitwa kuzitawala kwa uaminifu. We are called to manage it faithfully. Kwa hiyo Ellen White anasema Mungu amewapatia wanaume na wanawake wawe mawakili kwa mali zake ambazo ameziweka katika mikono yao, na anamaanisha kwamba amewapatia ili kupitia katika mikono yao watu wanafamilia wakabarikiwe, jamii ikabarikiwe, na hata maskini wasiokuwa na uwezo wakabarikiwe. Kwa nini wanandoa wengi hawaelewani katika masuala ya kifedha? Ili waelewane katika mambo ya kifedha, wanahitaji kufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, walio wengi sana huwa wana kawaida ya kudharau pesa ndogo. Lakini leo nataka nikutie moyo, ikiwa tunatamani kwamba vile ambavyo Mungu ametupatia kama fedha viwe baraka kwetu, jambo la kwanza ni lazima tuheshimu kila senti. Kitabu cha Mithali sura ya 13, kitabu cha Mithali sura ya 13, kuna habari njema hapa ambayo huyu mwenye hekima anatukumbusha ili wanandoa waondoe migogoro kwenye ndoa kwa masuala ya kifedha, wanapaswa kutodharau hata senti katika maisha yao. Maana uhalisia sio nzuri. Anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Sasa karne hii tuna vijana wengi sana ambao wanatamani kupata utajiri kwa haraka na wako tayari kufanya mpaka vituko. Lengo lao tu ni kwamba wapate fedha, lakini fedha inakuja kuheshimu vitu vidogo. Ndio maana anasema kabisa kwamba mambo ya uchumi haishughuliki na wingi wa vitu ambavyo mtu anavipata, Lakini inashughulika na kuheshimu vitu vidogo vidogo. Na ukija ukiangalia katika mambo yetu ya familia na katika mambo ya ndoa, kuna walio wengi hawana maelewano ya kifedha na wake zao na waume zao, kwa sababu wanandoa wengine au kwa sababu ya madhara ya malezi hautujafundishwa kanuni ya kuheshimu fedha, kwa maana ya fedha ndogo. Siku moja nilikuwa nafanya semina hii kwa wanandoa, nawaambia unakuta mtu anaenda sokoni kununua vitu, alafu anafika na watu wanafahamu kabisa kuna watu duniani ambao hawana budget. Yaani ukiona matangazo yote kwenye TV, Facebook, wapi yanazungazunguka, ukienda kwenye soko unasikia kila kitu mia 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 mia, wengine wakisema njoo basi, njoo nguo 500, mwenye 500 nimrushie. Wanaojaa kwenye yale maeneo, asilimia kubwa ni watu ambao hawana nidhamu ya mambo ya fedha. Ndio maana unaweza ukakuta mkifanya tathmini hapa, wakina mama mtanisamee kidogo, maana tupo kwenye kujenga uchumi wa familia, maana ni mojawapo ya mada ambayo itatufanya kusherekea mbaraka wa ndoa. Unakuta mama amejaza nyumbani kwake viatu kwa sababu hivyo viatu vinauzwa 500 500, ila ameshazikusanya mpaka zingine hawezi kuzivaa tena, ila amezikusanya kwa sababu gani? Ilikuwa inaitwa 500 500 500 500 500, na ameenda akazichukua kama pea tano hivi 2500. Akifika ndani hapo vingine vitu ni vya kushoto, kwa sababu amedharau hiyo fedha. Anakutana na nguo imeandikwa kwamba mwenye 500 nimrushie, ananyosha mkono, anarushiwa. Akifika nyumbani nguo haina mkono. Akimaliza sema kwamba hata hivyo basi nitaifanya ya kudekia. Huyu mama na kwenye familia yake lazima atakuwa ameingiza familia hasara. Na hata wengine, hata kina baba anashangaa kwa mtoto anaenda tu anakuwa tu vitu tu vingi vingi tu vyo vingi tu vya kutosha, lakini walio wengi hatuna nidhamu ya mambo ya pesa. Lakini kanuni ya fedha inamtaka aliye wakili mwaminifu kwenye familia, sio tu ajenda ya kutoa zaka na sadaka, lakini inamtaka kuwa na nidhamu na heshima kwamba afanye mambo yake yote, lakini ayafanye kwa utaratibu. Kwa hiyo kwenye hapa tunawatia moyo mwanandoa na wanandoa kuanzia wakiwa na vijana wao wanao walea, maana hao ndio wa baba wa baadaye, nao ndio wa mama wa baadaye. Tunawatia moyo, kabla hujanunua chochote, fikiri kwamba unahitajika kukinunua. Kitabu cha Mithali sura ile ya 21 na fungu la 5 anazungumza maneno ya hekima hapa. Ni kitabu kile cha Mithali sura ile 21 na ule mstari ule wa 5, anasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Yaani hapo ameeleza mambo makubwa, mambo mazito makubwa mawili. Anasema moja, mawazo ya mwenye bidii huelekea katika utajiri, bali mwenye pupa huelekea katika uhitaji. Yaani mwenye pupa ni mtu ambaye hahitaji kufikiri mara mbili. Akiona kitu ajue kwamba hili kitu sasa hivi ni hitaji langu au hitaji langu. Ila yeye akiona tangazo limepita na watu wanafahamu, watu ambao hawana nidhamu katika mambo ya fedha, wanakuja huku maofisini, wanapita, kaambia mimi bana ninauza kitenge, ila usio na wasiwasi, nitakopesha tu, unaweza ukanilipa ndani ya miezi mitatu, ila ukichukua keshi utanipatia 35,000. Ukipata ndani ya miezi mitatu basi utanipatia kwa shilingi 50,000. Yule ambaye anaenda kwa pupa atanunua kwa sababu atanunua, sema niachie, hata hivyo ninalipa kidogo kidogo. Huyu mtu anaenda kwenye pupa. Na mambo ya fedha tumie kwamba watu wanatiwa moyo kwamba kabla hajanunua, na hii hapa inaitwa kabla hujanunua, hujatoa fedha yako yoyote, Hiyo kwamba je, ni hitaji langu kwa sasa? Lakini kitu kingine ambacho tunatiwa moyo ni kwamba jizoezeshe kuishi na budget. Kwa kweli walio wengi sana, hata mimi changamoto hii nimewahi kupitia kwenye familia, tulijikuta uweze kwamba hivi kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Wanandoa walio wengi sana, na hii hapa sasa lazima iende kwenye mgogoro na iende kwenye changamoto. Mbona kuna watu wananuniana hapa, wameshagombana kwenye makambi, nilikwambia ununulie gauni la fulani hujanunulia, wameshagombana makambi yamesha, lakini mpaka leo bado watu wana ugomvi kwa sababu hawakuwa na mazoea ya kuweza kufanya tathmini. Kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 374 anasema kabisa kwamba careless in spending money is an important part of Christian duty. Yaani matumizi sahihi ya kutumia fedha ni mojawapo ya majukumu ya Mwadventista au ya Mkristo. Yaani Mkristo lazima ajue lini nitumie pesa, lini nisitumie pesa, na nini nikinunue na nini nikisinunue. Sasa hapo ninaomba tena niwatie moyo. Unajua haya maisha yanayoitwa maisha ya mwanadamu yamekuwa ni mambo ya ajabu sana. Kuna wengine ambao wanatumia fedha kwa ajili ya kuwakomoa watu wengine au kuwafurahisha watu wengine. Yaani wewe unaona mtu fulani amevaa gauni jipya kanisani ambayo wewe ukuwa nayo wala uwezo wako haulingani na hilo gauni, lakini unaamua kwenda kutumia fedha kwamba naenda kununua gauni, na mpaka unamnunia mume wako kwenye familia. Mimi unajua mama fulani lile gauni lazima ni mjibu. Lakini sikiza vizuri, Mithali sura ya 12 tunasoma kuanzia fungu la 8 na fungu la 9 na lile fungu lile la 11. Anasema fungu la 9, afadhali mtu anayedharauliwa ikiwa anamtumwa kuliko ajisifuye ikiwa anahitaji chakula. Mwenye haki ufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Sasa nini ambacho mwenye hekima hapo anakiandika? Ili mapato yetu yawe na mibaraka katika familia zetu na katika ndoa, lazima wanandoa tukubali kabisa kwamba tunahitaji kutumia fedha zetu kwa manufaa ya familia kwa ujumla na sio kwa maslahi ya watu wengine au kujionyesha watu wengine wakuone. Ndio maana anasema kwamba afadhali mtu anayekudharau lakini una mtumwa. Yani maana yake ni kwamba una watu ambao umewaajiri kuliko we ambaye unajisifu lakini bado unahitaji chakula. Yani watu wanakusifu unavyovaa gauni jipya. Mimi sikupangii maisha, ila mimi ninafundisha namna ya kufanya fedha ziwe mbaraka kwenye familia badala ya kuwa na laana. Hapa amezungumzia afadhali anayekudharau ikiwa ana mtumwa yeye ambaye anajisifu lakini bado ana mahitaji ya kula. Maana kwamba amesahau mahitaji ya msingi alafu anakimbilia mahitaji yasiyo ya msingi. Na anasema mwenye haki ufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu muovu ni katili. Sasa hapa kuna watu ambao hapa wakina baba ninaomba munisikie vizuri pamoja na wazazi kwa ujumla. Ninaanza kwanza kwa habari ya wanaume. Mwanaume ndio msimamizi mkuu wa mambo ya uchumi pale nyumbani. Ninakutia moyo, weka nidhamu ya fedha katika ajenda ya familia yako, iwe mojawapo ya kipaumbele. Na hili linafanyikaje? Tutakuja kuiona hapa muda mrefu. Na hata watoto wafundishwe nidhamu ya fedha wakiwa bado watoto wadogo. Hata kama mtoto wako una uwezo, una fedha zimejaa, unaweza ukamlia zawadi za kutosha kila siku. Siku zingine mwambie leo hapana. Utamfundisha kuwa mvumilivu, maana anasema kwamba huruma anazungumza, amesema kwamba huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Ambapo leo unaweza ukamhurumia mke wako kila anachokitaka, wewe unaangalia tu. Maana bahati nzuri kuna watu ambao ndivyo walivyojengeka, anaenda kwa mfano kama ni umeoa mke ambaye ni mtoto wa mwisho, yeye amezoea kuspend, anataka kwenye appetite yake utumie fedha, fedha za kutosha, na ikiwa baba hautajua kwanza kwamba kuna kesho na kesho kutwa, mwisho wa siku tu utakuwa ni mtu mwenye kulaumu wenzako na kulalamika, mimi nina mkosi, mchungaji mniombee. Kabla tujakuombea tunakupa semina. Uchumi una mambo yake. Epuka sana kutumia fedha kwa huruma, epuka sana kutumia fedha kwa mihemko. Kamwe usidharau budget. Ni hii kitu ambacho wakati tunakifundisha, walio wengi sana wanakidharau, lakini wameleta majuto sana katika familia zao, na hata leo bado tunateseka sana ajenda ya zaka na sadaka, ni kwa sababu walio wengi sana hawana bajeti. Lakini wale ambao ni wanafamilia ambao sasa ni wanafamilia ambao wametamani waishi maisha ambayo yanampatia Mungu tukufu, wakifurahia mibaraka ya fedha aliyoweka katika mikono yao, wataishi kwenye bajeti. Kitabu cha Mithali 27 fungu lile la 23 kuna kitu ambacho anakisema hapa ambacho ni kizuri sana. Mithali 27, kitabu kile cha Mithali sura ile ya 27 na fungu lile la 23, anazungumza mambo ya msingi sana. Anasema, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je ya dumu tangu kizazi hata kizazi. Kitu ambacho anazungumza hapa, anaweza kwamba fanya bidii kujua hali ya makundi yako. Sasa anapozungumzia habari ya hali ya makundi yako, ameenda mpaka uangalie vitu ambavyo unavimiliki na uishi maisha ambayo yataendana na kile ambacho wewe unakimiliki. Usihitaji kuishi maisha yanayoenda ng'ambo na kile ambacho uwezo wako unao. Na anazungumza anasema hapa kwenye kitabu kile cha Adventist Home ukurasa wa 374, anasema many, very many have not so educated themselves that they can keep their expenditures within their limit of their income. They do not learn to adapt themselves to circumstance and they borrow and borrow again. Yaani kwa sababu watu ambao wameshindwa kuishi katika mambo ya bajeti wamekuwa ni wakopaji wazuri na wazuri na wazuri na wazuri. Na bahati mbaya hao wanaofanya biashara wanafahamu kwamba kuna watu ambao wana kawaida ya kukopa. Sasa mimi na waga ninawatia moyo, usiniambie kwamba pastor, mimi mapato yangu ni kidogo. Una option mbili: boresha namna ya mapato yako, lakini unapoboresha mapato yako ishi kulingana na mapato yako. Unajua, unapokopa pesa ili uweze kukidhi mahitaji yako ya leo, maana ni kwamba wewe unatumia hela za mwezi ujao, yani unatumia hela za mwezi ambao haujafika. Sasa wewe unakuja umeenda kwa sababu labda ni mfanyakazi na una uwezo wa kuchukua salary advance, unachukua, lakini jua kwanza kwamba unapochukua salary advance leo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya leo, maana ni kwamba unatumia fedha za mwezi ambao wewe hujaufikia. Kwa hiyo kwa mfano leo tuko mwezi wa 10, umechukua advance ya mshahara wa mwezi wa 11. Usijizime data kwamba bado mwezi wa 11 utatakiwa uishi. Sasa wewe unakimbia kwenda kukopa, labda kama changamoto kama za maradhi unaweza ukakopa, lakini sasa tunakuja ambao tutakuja kuiona hapo baadaye. Lazima ujifunze kuishi kulingana na uwezo ulio nao. Bana matumizi yako, uishi kulingana na bajeti yako. Usikimbie sana kila changamoto unaenda kukopa fedha. Tumekosa leo sukari, unaenda kukopa fedha ununue sukari. Sisi lazima tukuhoji, maana bila sukari bado maisha yanaweza yakaenda. Lakini kuna mtu ameshajikariri. Kuna mwingine nilimkuta wakati ninafanya semina za kaya na familia kwenye kanisa moja, nilipokuwa ninagusia hii, mzee mmoja akatoa ushuhuda wa pastor, mimi nashukuru leo nimekuelewa. Yeye alikuwa ameweka bili kwenye bucha Kwamba mke wangu bwana akiwa nyama akija hapa, wewe mkatie, nitalipa mwisho wa mwezi. Akajikuta nusu ya mshahara wake analipa nyama. Sasa nikawa namuuliza, unapotumia mshahara wako wa mwezi wa 8, lakini umeshatumia wa mwezi wa 10, na wengine wameshatumia mpaka ya mwezi wa 12, na wametumia kwa matumizi ambayo wangeweza kuvumilia wakavuka. Na wengine bahati mbaya wanaenda wanakopa ndani yake, wanaweka na riba ndani yake. Labda hiyo kuna siku moja tutakuja kuizungumzia. Maana hivi na watu wa benki nao wamekuja na mibaraka mikubwa sana. Kijana anaanza kazi, ni kweli mimi sikatai, anaanza kazi lakini anachukua mkopo wa kutosha. Akichukua mkopo wa kutosha, anaenda ananunua gari, anaenda ananunua TV kubwa hapo, anaweka hapo. Ni maisha yako. Sisi wachungaji hatupangii, lakini ni lazima tukupatie formula. Unalipwa shilingi 300,000, mwambie Mungu akupe uwezo kuongeza kipato, na kabla ya kuongeza matumizi ongeza kwanza kipato. Vinginevyo utaishi maisha ambayo kiuhalisia wake utakuwa ni mtu wa kukopa, wa kwenda na kurudi na kukopa na kurudi. Jifunze kuelewa matumizi sahihi na ya msingi kwenye maisha. Wote ambao tulibahatika kupita shuleni tuliambiwa kwamba mwanadamu anahitaji mavazi, anahitaji chakula, anahitaji na makazi. Mengine yote haya yanakuja baada ya kwamba haya mengine hapa yamekwisha kukamilika. Lakini kuna bahati mbaya, kuna watu ambao wanaenda ng'ambo. Siku moja nikaona picha moja imerushwa kwenye mtandao wa kijamii, nguo alizovaa tajiri na nguo alizovaa maskini, unatamani kutoa machozi. Sikupangii maisha namna ya kuvaa, ila mimi nafundisha kwamba ili fedha sasa zifike mahali pa kuwa na mibaraka kwenye familia, ni lazima wanandoa, kwa maana ya mume na mke, wajifunze kuishi kulingana na budget. Sasa hivi dunia hii imechangamka, na kama hauna nidhamu hapo tunasema mchungaji, mbona kama vile unatufundisha ukorofi? Sikufundishi ukorofi, na kufundisha nidhamu ya fedha. Sasa hivi dunia imechangamka, na kila wiki unakuta watu wamekuandikia tu kwenye group, wameshakuadi kwenye group la WhatsApp, harusi, kila harusi, harusi, harusi. Unajikuta una kadi kama 10 za harusi, na zote zimekuandikia dabo 100,000, singo ni nani. Unaenda, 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 unaenda. Na ikiwa utajifanya mwanaume kuchangia kila harusi, mimi ninakutia moyo, wema haupaswi kuzidi uwezo. Lazima ujue kwamba mimi na uweke kwamba kwenye bajeti yangu, kwa mshahara wangu wa mwezi, kwenye mapato yangu ya biashara yangu, ninaweka kiasilimia fulani kwa ajili ya michango ya harusi. Ikifika mwezi huo umeshachangia harusi kulingana na bajeti yako, mtie moyo huyo mwingine ambaye bado anatamani uchangie, mtie moyo. Si dhambi kusema kwa sasa sina fedha ya kuchangia. Yaani usiseme tu kama mimi sina fedha ukaingia kwenye dhambi ya uongo. Mwambie fedha nilizonazo kwa mwezi huu, hiyo budget nilishaifunga, nimeshamalizika, nitashiriki kwenye matukio mengine. Hilo ninakutia moyo. Wale wote ambao nimewahi kusoma, mtaalamu mmoja wa kifedha anasema ili mwanadamu ajue kwamba anaishi, ni lazima aweke akiba, yani awe na akiba ambayo inamwezesha anaweza kaishi miezi 3 mpaka miezi 6 ikiwa imetokea changamoto kwamba azalishi chochote. Yaani upige kwamba kama nina matumizi yangu, ninatumia milioni 1 kwa mwezi. Nimetoa mfano, kuna wengine ambao wanatumia zaidi ya hiyo, na kuna wengine ambao wanatumia chini ya hiyo. Kwa hiyo huyu ambaye anatumia milioni 1 kwa mwezi, amelipa pango, amelipa nini na nini, na amelipa ada ya watoto, anapaswa kuwa na hela ambayo ni miezi 6 hiyo hela. Na ndio maana kuna wengine hapo Hata hapa chuo kikuu najua wapo watu ambao kazi yao ni kulaumu watu fulani, bana, mimi nilikuwa na rafiki yangu bana, nikapata na shida ya ghafla, nikamkopa hela akakataa kabisa, akanigomea. Bana, watu bana, usione tu ni marafiki, jua shida, upata shida ujue rafiki wa kweli. Sasa rafiki, mimi waga ninakutia moyo. Wewe mwenyewe huwezi kuweka akiba. Nani akuwekea akiba ili ukipata shida aje akopeshe? Lazima wewe mwenyewe ujitahidi kuelewa uwezo wako, na kwenye hela ambayo unaipata, waga tunawatia moyo kwamba weka akiba. Maana hela ambayo ni ya kwako ni ile hela ambayo umeamua yani umefanikiwa kuiweka akiba. Na sikiza, nitie moyo, usidharau akiba ambayo unaiweka. Watu wengi sana waliofanikiwa ukiwauliza waliweka akiba kidogo kidogo, lakini kuna wengine ambao neno akiba wakisikia wanapata kichefuchefu kabisa. Lakini sisi tunawatia moyo, unapata shilingi 10,000, weka zaka na sadaka. Mara baada ya hapo unapaswa kuweza kuwekeza. Kwa hiyo kwenye kuelewana katika maamuzi ya kifedha, tunawatia moyo wanandoa waweke mapato yao wazi. Kuna wengine ambao hawaaminiani katika matumizi. Na ni kwa sababu gani? Unajua, mimi nilikuwa ninafuatilia kidogo, na mimi nimeamini kwamba hata hapo kuna watu ambao wamesimamia taasisi. Taasisi yote ile ukiona taasisi inafanikiwa, kuna usimamizi mzuri wa fedha. Sasa ikiwa sisi tunaweza tukasimamia fedha za taasisi, tunashindaje kusimamia fedha za nyumbani? Lazima wanandoa waaminiane katika matumizi. Na nilikuwa ninawatia moyo wakina mama, ili mumeo akuamini kwa fedha nyingi zaidi. Jitahidi, sio utumwa, ni kujenga nidhamu ya fedha. Jitahidi kutoa taarifa baada ya matumizi, na ikibaki change umepewa kwamba 10,000 kanunue matunda, ikibaki shilingi 2,000 mwambie mmeo, si dhambi, nimebakiza shilingi 2,000. Utamfanya huyu mwanamume akuamini hata kwa milioni 10. Sasa wewe mume wako akisahau shilingi 10,000 kwenye suruali, na usiwe labda waga hawakumbuki, wanaikumbuka, amesahau shilingi 10,000 alafu umeenda kuifua, unasema kwamba hii hapa ni ya mfuaji. Sasa wewe kama shilingi 2,000 umeshindwa kuisimamia na kwamba mume wangu nilikuwa ninafua kwenye nilikuwa nafua nguo zako, ni kwamba ulisahau shilingi 10,000 kwenye suruali, hela yako hii hapa iko salama. Maana yake ni kwamba huyu anaitwa mume wako atakuamini kwa vitu vingi mno. Wengine hamwamini kwa sababu gani? Sasa kama na bahati nzuri, sio kwamba amesahau, anaikumbuka, ila anaelewa kwamba aikuuliza anakuonea aibu. Sasa inabidi tu mimi hapa nina mwanamke ambaye si mwaminifu, basi mtaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ili ndoa iweze kuwa na furaha na iweze kuwa yenye afya na watu wawe na furaha, lazima kila mmoja awe mwaminifu, wakina mama waaminifu na wakina baba waaminifu wote. Kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta changamoto kwenye mambo ya fedha ni ubinafsi na tamaa. Yaani unakuta kwamba mwanandoa fulani anapenda tu mambo yake yeye, na ajui kabisa kwamba wameshapata watoto wanakuwa tunatoa moyo kuacha ubinafsi. Kwa hiyo uongozi wa kifedha unapaswa uwe wazi kwenye familia kama ilivyo kwenye taasisi, kwamba watu wanafika mahali wanakaa wanafanya tathmini, tumekusanya shilingi ngapi, tumetumia shilingi ngapi, wapi tumezidisha matumizi. Wanandoa wengi hii ukifanya wanakimbilia kitaka kwamba mimi mume wangu aniamini, yani mpaka akiniachia hela anataka matumizi. Anakuamini ila anataka mjenge future, anataka ndoa hiyo fedha ziwe ni baraka. Kaeni mfanye tathmini, na wakati mwingine msikimye tu kama na hii ya kufanya tathmini kwa wanaume inaweza ikawasaidia. Maana mimi nimefanya haya ambayo nafundisha na mimi ambayo nimeyafanyia mazoezi kabisa kwa familia yangu. Na uzuri wa wanawake Mungu amewajalia Wanaweza wakaishi kwa milioni 10 kwa mwezi na bado wanaweza wakaishi kwa 100,000 kwa mwezi. Inategemea kwamba muna kipaumbele gani katika familia ambayo ni lazima muiweke kwenye level ya familia ili fedha ziwe ni baraka na uchumi uwe imara. Lazima kila mwanandoa ahusike. Baba ni kiongozi wa kifedha, na wakina mama lazima tu mkubali kwamba wababa wamepewa. Kwa hiyo baba awajibike kupanga bajeti ya familia kwa hekima na kwa uadilifu. Awe na moyo wa kutoa uhuru na heshima kwa mke na watoto katika maamuzi ya kifedha. Hiyo ni kitabu cha Adventist Home, anasema usione kuwa ni wema kushikilia mkoba kwa nguvu ukikataa kumpa mkeo fedha au ukishindwa kutoa huduma. Kwa hiyo baba, tunakupa nafasi, wewe ndio kiongozi wa kifedha nyumbani. Panga bajeti na uifanye iwe ya uwazi na muwe na malengo, na wakati mwingine hata watoto wawekeni hapo, wajue kabisa kwamba fedha zinapatikana kwa tabu na kwa taratibu. Ninakutia moyo, hata mtoto wako usimlipie tu ada kwamba akienda kununua ada tu ya shuleni tu ada zimeshalipwa. Kaa naye mwambie, mwanangu, nimepambana hizi hela hapa ninakulipia kwa bajeti hii na hii hapa. Akienda shuleni anaweza kawa na bidii katika masomo, atakuwa serious. Lakini kama tu unamlipia tu baba na ufuatilii na ajui yeye ni kulala tu na nini, itakuwa ni changamoto. Mama kwenye kuinua uchumi wa familia, mama ni msimamizi wa matumizi ya nyumbani. Awe mwenye uangalifu sana katika matumizi, asiwe mpenda anasa, asiwe mama ambaye anapenda mashindano ya mavazi. Awe ni mama ambaye ananunua nguo maana anahitaji nguo. Nilikuwa nawaambia kwenye familia kwamba wanawake sasa hivi mmezuia wanaume hawasingizi sokoni kwa sababu munaenda sokoni hamjui nini ambacho mnakwenda kununua. Mahali ambapo ungetumia nusu saa kununua vitu kama ni mama ambaye ana budget, utatumia masaa 3 sokoni. Kwa nini? Kila mahali ukienda tu mia mia umeshaenda, kila 500 umeshaenda. Sasa siku hizi wanaume walio wengi washaka tamaa hawasikilizi sokoni, maana akisikiliza sokoni itabidi mgombane, akupigie simu twende twende twende, na bado unashangaa 500 500 500 500, ulikuwa una mpango kununua. Maana mama ambaye ni msimamizi mzuri, ambaye apendi anasa, anapoenda sokoni anaenda na bajeti yake. Akimaliza mambo yake anarudi nyumbani. Ajifunze kuweka kumbukumbu ya matumizi na kuhamasisha akiba. Mama, ninakutia moyo, mtie moyo mume wako. Usifurahi tu kwamba baba anakwenda kazini sasa hivi na kina mama wanaenda, lakini usifurahi kwamba baba anakwenda kazini ana fedha alo, kuna kesho na kesho kutwa. Mtie moyo mumeo aweke akiba na mweke akiba kama wanafamilia. Akiba leo utaidharau, lakini itakusaidia kesho. Na tabia ya yani usiwe na ukosefu wa ujuzi. Jua angalau ABCD kwa masuala yanayohusiana na mambo ya kifedha. Nikija sasa kwa ajenda ya watoto, mtoto nyumbani kwenu hapo ni mwanafunzi wa nidhamu ya kifedha. Na ninataka nirudie, baba ni kiongozi wa kifedha, mama ni msimamizi wa matumizi nyumbani, mtoto ni mwanafunzi wa nidhamu ya kifedha. Afundishwe mapema kuhusu akiba, uchumi na kutoa zaka na sadaka kwa Mungu. Afundishwe. Sasa hii hapa nimewahi kuwa mkurugenzi wa idara ya uwakili, nikawa nafanya dodoso, nikakuta kwamba walio wengi hawatengenezi mawakili wa kesho, ila wanatengeneza ombaomba wa kesho. Yaani wewe kama mtoto wako unampatia sadaka kila Sabato kwamba hii hapa sadaka weka, weka, weka kwenye bahasha yako, unatengeneza ombaomba, utengenezi wakili. Huyu ndio anasema bro, una jero hapo, nataka kwenda church na sina kitu, inabidi aombe jero ili aende kanisani, maana nyumba sadaka inaombwa. Lakini wale ambao wanafundisha uwakili watafanya maamuzi magumu kwa watoto wao. Kuna kazi ambazo watazifanya, alafu wanapozifanya vizuri, baba una appreciate.
Kwamba leo bana, umeosha vyombo vizuri sana na nimefurahi, ninakupa shilingi 20,000. Alafu mwambie kwamba hii shilingi 20,000, hebu nipangie matumizi. Ukiona anakwambia ninaenda kununua maandazi na karanga, ujue bado una kazi kubwa sana ya kufanya na kutia moyo ambacho unafanya unapompa zile shilingi 20,000, mwambie akupangie matumizi. Na matumizi yake sasa utamfanya kwamba unapata hela, cha kwanza tenga zaka na sadaka, alafu kingine sasa tenga akiba yako. Baadaye mengine sasa muongoze atumie kwa matumizi yaliyo sahihi. Hiyo utakuwa umemtengeneza mtu ambaye baadaye atatengeneza akiba. Siku moja nilifanya zoezi moja ambayo nilikuwa ninasikiliza semina na nilikuwa nimesoma. Kwa hiyo nikajifunza kuwatengeneza watoto wangu. Kwa hiyo nilipotoka nikawachia hela shilingi 10,000 10,000, kwamba 10,000 10,000 hapa nawachia. Ninaporudi kama nimekuta kwamba umeweka akiba, nitakupatia hela nyingine kulingana na akiba ulioiweka. Mtoto wangu mkubwa akanichekesha, akaambia mama yake kwamba nataka kununua kitu fulani, ila hela yangu usinunue chochote mpaka baba arudi, ili akirudi atakuta 10,000 yangu iko vile vile. Kwa hiyo atapatia 10,000 nyingine, nitakuwa na shilingi 20,000. Ila wale wengine wadogodogo pale walienda kununua na wapate tu uhuru, acha tu uhuru. Wale wengine wakaenda wakanunua vitu vyao vya ovyo ovyo. Siku na sasa wanakuja unakuta huyu mdogo yeye amebakiza shilingi 3,000, nikamwongezea 3,000 akawa na shilingi 6,000. Huyu mwingine naye akabakiza shilingi 2,000, nikamwongezea 2,000 akawa na shilingi 4,000. Huyu mkubwa nikamwongezea shilingi 10,000. Akapanga sasa matumizi yake, na nikatema katika habari ya zaka na sadaka. Na mpaka leo wadogo zake walijifunza kwamba kumbe kuweka akiba kunalipa. Kwa hiyo maana ni kwamba watoto wako ishi nao kwamba wao wanajifunza nidhamu. Wafundishe kabisa, watoto wafundishe tabia ya kujitawala katika matumizi. Usimpatie mwanao kila anachokuomba. Wakati mwingine mwambie Bwana, hebu tuombe Mungu afungue njia nipate fedha. Baba nunulie kiki, unanunua. Mtu hatajua thamani ya fedha, atajua tu kwamba fedha zinapatikana. Na sasa kingine ambacho ni cha msingi sana, weka budget ambayo nimeshazungumza, na anasema kwenye Adventist Home ukurasa wa 295, wengi hawajajifunza kuweka matumizi yao ndani ya kiwango cha mapato yao, wajikuta wanakopa mara kwa mara. Huyu mshauri anashauri tengeneza bajeti yako ya kila mwezi. Yeye amependekeza wekeza uwiano huu: 10% zaka, 10 sadaka, 20% anasema kwenye mshahara wako weka kwenye akiba na zingine ziweke kwenye habari ya uwekezaji, ili hela hizo ziendelee kuzaa na kuzaa. Akiba ya leo ni ndogo, lakini kwa kesho ni kubwa. Sasa hapo kuna ajenda ambayo hii topic nimekimbia nao, lakini ninaona muda wetu kama vile unakimbia, na nadhani ninaweza nikamalizia kesho, maana hata hivyo sikimbizani sana kumaliza syllabus, inaweza kumaliza kesho, lakini hapo ninakuja sasa ili uwiano wa kifedha ukae sawa nyumbani. Maana sasa hapa kuna watu wanaweza wakatoka hapa wakaenda kuona tena hii semina imekuwa ni laana kwao badala ya mibaraka. Sema, unakumbuka semina waga tunawatia moyo, ukishatoa zaka na sadaka ukaweka asilimia za akiba, tunawatia moyo kwamba mama anapaswa nje ya fedha za matumizi. Sasa kwa wale ambao wanafanya kazi kwenye mambo yao ya kiuchumi, hilo nadhani kwamba nilizungumzie kesho kwamba uchumi uweje kwa mama anayezalisha na baba anayezalisha. Maana hapa napo kuna changamoto kubwa sana, ukiambiwa sema kwamba hela zinazoliwa ni za wanaume ila za wanawake waga haziliwi. Kwa hiyo mama anafanya kazi lakini za kwake hautaziona, ila za baba ndio zinapaswa zionekane. Ninadhani kesho nitaanzia hapo nikiweka ulinganifu ulio sahihi ili kuona kwanza kwamba baada ya yote haya ya uwekezaji bado hizi fedha zinaweza zikatumikaje ili mama aone mibaraka ya mapato na baba aweze kuona mibaraka ya mapato. Na naona kwamba zimebaki dakika kama tatu, na nadhani zitakuwa zimebaki 2 na sekunde kadhaa. Sasa tunapoenda kumaliza, kabla kesho sijaja kuhitimisha, tutawatia moyo, usione aibu kuweka na kuandika matumizi. Nenda ukafanye ili zoezi. Wanasema kwamba utakuja kushukuru baadaye. Na hata masuala ya zaka hayawezi kuwa mzigo kwako. Zaka inakuwa mzigo kwako kwa sababu tunaishi. Mmoja akasema Waafrika walio wengi wanaishi maisha haya. Mshahara unapotoka kwa wale ambao ni wafanyakazi, wiki ya kwanza mshahara umetoka, wanakula kuku kwa kwenda mbele. Wiki ya pili, hao wale ambao hawana budget, wiki ya pili wanakula product ya kuku, mayai na chipsi, kaanga, chemsha. Wiki ya tatu wanaanza kula chakula cha kuku, kwa maana ya chemsha mahindi, maisha ya ende. Wiki ya nne wanakula sasa kama kuku, yani anataka mzee anachokiokota ndicho anachokuja nacho. Alafu sasa wiki ya nne mateso yamemalizika. Bwana tukuzwe. Hawa hawatakaa wafanye maendeleo. Bwana tubariki tunapocheua hayo, na kesho tena Bwana kwa neema yake tutamalizia kipengele kilichobaki tukiunganisha na mada ambayo tulipaswa kuifanya kesho. Mungu atubariki kwa jina la Kristo, amina.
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 Asante sana Pastor kwa somo zuri la uchumi juu ya familia.
Amina.
Sasa tunapoenda kumalizia, tutakuwa na maombi ya kuombea katika siku ya Jumanne.
Amina.
Kumekuwa na maombi ambayo yanaendelea kila siku kwenye hii juma lote, ambayo ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu, amani kwenye nchi yetu, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, pamoja na kuombea viongozi wa kanisa letu kwenye ngazi mbalimbali ya field na GC. Lakini pia leo kutakuwa na maombi mengine ambayo tutaongozwa na watu wawili. Atatuongoza pasta mwenyewe, Pastor Kennedy Warumbe, pamoja na Brother Kelvin Kedison. Tutaombea kuhusu afya njema, umoja na upendo, pamoja na kusameheana. Tuwe na roho za kusameheana. Lakini pia tutaombea juu ya somo la leo tulilojifunza kuhusu uchumi kwenye familia zetu. Mungu aweze kutusaidia tuweze kufanya sasa na mapenzi yake. Kwa hiyo Pastor pamoja na Brother Kedison nawakaribisha, tutaomba kadri Mungu atakavyotuongoza kuchagua kipi na kipi cha kuomba. Karibuni sana kwenye maombi ya siku ya leo.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante sana kwa zawadi ya familia. Zawadi ya familia umetupatia kama mbaraka mkubwa, na leo tumegusia masuala ya kifedha. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta migogoro kwenye familia nyingi na ndoa nyingi. Asante kwa namna ambavyo wewe umetupatia hii nuru. Tusaidie hii nuru tukaishi ukweli huu, ili mwisho wale ambao bado wanapambana na uchumi tupatie uchumi ulio imara. Wewe umetukumbusha kwamba sisi tunapaswa kumiliki, maana ndiyo ahadi yako ilivyo. Tujalie kama ziko fursa zimejificha bado, tujalie kuziona, ili mwisho wa semina hizi tukawe wamiliki wa fedha na mali, lakini ambazo zitaleta furaha katika familia. Ninaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambao ndio hitaji kubwa la kanisa lako kwa sasa, tupatie nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili katika ngazi ya kanisa kuanzia General Conference mpaka kanisa mahalia, viongozi wakajazwe na Roho Mtakatifu na waumini pia tukajazwe na Roho Mtakatifu, ili tuungane tumalize kazi, uje twende nyumbani. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mgumu sana kwa taifa letu la Tanzania. Yako mambo mengi yanayoendelea, ni mwaka wa uchaguzi, mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini sisi tuna imani kwamba bado unatawala na bado mkono wako hujawahi kushindwa. Tunaombea viongozi wa taifa hili kuanzia Mheshimiwa Rais, Ukija katika vyombo mbalimbali vya ulinzi, vyombo vya haki, mahakama, mahali pote, uwepo wako ukawatawale, ili kupitia maamuzi ambayo wanayafanya bado taifa hili ukalipiganie na kuliongoza sasa na utukufu wa jina lako. Lakini Baba, tunajiombea tena kwenye ngazi ya familia, kwenye kanisa, jamii, ofisini, tupatie roho ya kusameheana kwa utukufu wa jina lako. Tunapoendelea kupata maombi mengine, unganisha maombi yetu karibu sana mapenzi yako, jina la Kristo, amina.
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 Amen.
Tuombe.
Amen.
Tuombe. Utukuzwe Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkuu uliojitokeza kwetu katika juma hili la familia. Asante kwa kutupa nafasi ya kukusanyika mbele zako tena leo kama familia moja katika Kristo. Tumefundishwa neno lako, tumefarijika na tumetiwa moyo, lakini sifa na utukufu virudi kwako Mungu wa rehema. Tunakushukuru kwa zawadi ya ndoa na familia zetu, kwa upendo unaotuleta pamoja na kwa kanisa lako ambalo ni familia yetu ya kiroho. Asante kwa watumishi wako hususan Mchungaji Kennedy Warumbe ambaye umemtumia kwa namna ya kipekee kutuongoza, kutufundisha na kutukumbusha umuhimu wa familia zilizo imara katika Kristo Yesu. Tunakuomba uendelee kumtia nguvu, hekima na ufunuo zaidi katika huduma yake hii takatifu. Katika siku hii ya tatu ya juma ya familia, tunaweka mbele zako maombi yetu maalum kama ambavyo mtumishi wako ameyaweka mbele zako. Tunakuomba utujalie afya njema ili tuweze kukutumikia kwa nguvu na furaha. Tujalie umoja na upendo ili maisha yetu yawe kioo cha utukufu wako. Lakini pia utupatie mioyo ya kusameheana kama ambavyo ulitusamehe sisi kupitia Yesu Kristo. Tunaomba pia kwa ajili ya maombi ya ujumla, tujalie ujazo wa Roho Mtakatifu ili tuwe tunaojifunza na tunaokutafuta kukutumikia kwa uaminifu. Tunakuomba malezi mema ya watoto wetu, marafiki zetu, wakuwe katika njia zako na kuwa baraka hata kwa vizazi ambavyo vitakuja mbeleni. Tunaomba pia tuwe na mahusiano mazuri na wenzetu, ndoa zenye furaha na mawasiliano mazuri, ambapo kila mtu atamsaidia mwenzake kufikia kusudi lako la ukombozi. Vile vile tunaliombea kanisa letu liwe imara, lenye umoja, upendo na linaloleta tumaini kwa majirani na kwa wengine pia. Tunakabidhi mikononi mwako watoto wetu, sisi pia vijana, tupatie hekima, maadili na ujasiri wa kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili tukiwa hapa duniani. Na hatimaye pia tunaweka kanisa letu na mipango yote ya kanisa pamoja na viongozi wetu ili kila kitu kifanyike kwa utukufu wa jina lako. Mwisho, tunapofunga ibada yetu ya leo, tunakuomba uendelee kutembea nasi, ulinde familia zetu, ulinde mahusiano yetu, utulinde makazini, utulinde maofisini, utulinde mashuleni na ulinde mioyo yetu katika amani yako. Turejeshe tena kesho tukiwa na shauku ya kuendelea kujifunza na kukua katika umoja wa Kristo. Tunayaomba yote haya tukiamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Okay, leo tumefikia mwisho kwenye siku ya tatu kwenye juma hili. Mlikuwa na mimi Elizabeth Kajiru, mwenyekiti wa siku ya leo. Kabla tujatawanyika au kufunga ibada hii, namkaribisha kiongozi kwa matangazo.